Kwa jina langu nililotoka nalo nyumbani naitwa Johari Mkunda. Kwa jina la mume wangu mimi nimeolewa na ndoa ya mume mmoja anaitwa Mrs. Chikumbi Musa. Ninaitwa Mama Bilha. Nina watoto wanne, wawili hao hapa. Wa kwanza binti huyo hapa, wa pili Baraki. Wa kwanza ndo anaitwa Bilha Musa, wa pili anaitwa Baraki Musa. Ninakuja kumshukuru Mungu mbele yenu na kutoa ushuhuda. Nilifika katika kanisa la mchungaji Mandota tarehe 29 mwezi wa 7, ikiwa mtoto wangu anaumwa sana Baraki. Yaani alikuwa amekosa nguvu, yani hawezi hata kufika huku. Ila kwa msaada wa mchungaji Amandus ndio aliotufikisha kanisani hapa. Maana paka alitukodia bajaji.
Kwa hiyo aliyekuwa mgonjwa ni huyo kijana mvulana huyo.
Huyo hapa.
Ndio.
Namshukuru Mungu tulipofika hapa ilikuwa kama vile tumefika kwa dokta. Amandus alituweka pale nje kwenye mwembe, ilikuwa siku ya Jumatano, siku ya kuja siku ya Biblia. Akasema twendeni tukamuone askofu, huyu atapata uponyaji. Kwa sababu mtoto alichoka sana, wiki nzima alikuwa anaanguka. Yaani ugonjwa wake uko kama kifafa. Kifafa kama mnavyojua, kifafa cha Mungu mtoto anaugua labda kwa mwezi mara moja. Lakini mtoto wangu kwa mwezi anaweza kaugua hata mara 6 mara 7. Lakini anapoanguka, yani sio kile kifafa cha kutoka mapovu labda na kujisaidia haja ndogo, ila yeye anaweweseka, wanakuja hao wanakuja, yani anakuwa kama vile sio yeye sasa, anakuwa ameshabadilika kabisa na uso wake anabadilika kabisa, yani mpaka mnamuogopa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tangia tumekuja tarehe hiyo 29 mwezi wa 7, na askofu alituambia, mama, unabidi ukae hapa kanisani usikilize neno la Bwana, alafu huu ugonjwa wa mtoto wako utaenda hatua kwa hatua, ila inatakiwa usikilize neno la Bwana na kuja kanisani. Namshukuru sana askofu, kanipa moyo, na nilikuwa nakuja hata usiku, nilikuja kama mara moja hivi mkesha, na niliweza kukesha paka asubuhi na mtoto wangu huyu alikesha. Lakini kipindi cha nyuma huyu mtoto kwenye mkusanyiko kama huu, sisi tumetoka Mpwapwa, kwa nimesahau hilo, tumekuja mwaka jana hapa, manake tulikuwa tumeacha nyumba yetu huku, tumekuja mwaka jana. Ila baada ya kuja hapa nikamwambia mchungaji Amandus kwamba huyu mtoto hata kundi la watu tu wachache atakapomtizama hivi anaanguka chini. Yaani hapo anapoteza kumbukumbu, unamwona ukiita Baraki haitiki, mnavua viatu, mnamvua mkanda, yani yeye haelewi hapo. Baadaye anakuja kuzinduka anasema, mama, nilikuwa naumwa, nasikia kichwa kinaniuma na nini na nini. Lakini tunashukuru Mungu kamponya kupitia kanisa hili. Namshukuru Mungu askofu kwa kumponyesha mtoto wangu. Yaani sina
Mama amefurahi sana. Huyu Baraki hali hiyo alikuwa nayo kwa muda gani katika kumbukumbu zako?
hata mtoto huyu kaanza kuumwa tangia akiwa darasa la 4. Alikuwa anasoma kule Martin Luther Dodoma.
Tangu akiwa darasa la 4.
Sasa hivi ana miaka 8 anaumwa huo ugonjwa.
Alikuwa darasa la 4 mwaka gani?
Ule mwaka nimeshasahau kwa sababu sasa hivi ana miaka 18, amefikisha mwezi wa 8 tarehe 7.
Zamani.
Ana miaka 18.
Mwenyewe anataka kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndiyo Bariki.
Kama mama anavyosema, ilikuwa ni mwaka 2012.
Ndiyo. 2012, miaka 8 sasa imepita.
Ndio, ndio,
Hali hiyo ilikuwa imeanza kutokea.
ndio.
Lakini sasa baada ya kuja kwenye maombi na kusikia neno la Mungu, unaweza kutueleza nini hapa?
Mimi mpaka mama yangu juzi hivi akaniambia, hem, jaribu kwenda huko tuisheni ambapo unaenda, alipokuwa ananipeleka, nenda mwenyewe kwenye daladala tuone kama itakutokea.
Alikuwa anakupeleka mama kwa kawaida na kukurudisha.
Ndio, mpaka yani alikuwa anakesha pale pale mpaka nimalize, ndio mpaka muda wa breki alikuwa ananilisha pale pale, ananiangalia kama nitaanguka huko shuleni.
Anakusubiri. Kwa hiyo
Na mimi nilikuwa yani nasikitika sana, kwa nini mama asiende kazini na mimi nije mwenyewe?
ndio.
Ndio.
Kutoka ile siku aliponiambia hem nenda, mpaka sasa hivi naenda shule mwenyewe huko,
Ndio.
kurudi narudi mwenyewe kwenye daladala pale Tazara sokoni, uwaga kuna bodaboda, magari makubwa yanapita, ili kwenda kule kwenye ile kampuni ya Sami na kule kwa nani anaitwa kwa Dandu.
Haleluya. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio akawa ananiambia angalia kulia huku kushoto au bodaboda.
Unavuka barabara.
Ndio
Unatembea mwenyewe sasa hivi.
sasa hivi nimepata maarifa kuangalia kulia kushoto mpaka navuka.
Haleluya.
Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu tangia Jumatatu mpaka kufikia Ijumaa kaenda mwenyewe, anarudi mwenyewe, ananitumia message, mama nimefika, mama ninarudi. Naambia kwa uwezo wa Mungu utafika, njoo tu mwanangu. Asanteni kanisa, nashukuru sana, namshukuru mchungaji Amandus. Nakushukuru sana kwa sababu ulituonea huruma, na mtoto huyu alikiri mwenyewe kwamba hii hali mimi siitaki, naomba unipeleke kanisani wanakoombea. Sisi tulikuwa tunasali Anglikana na mimi nilikuwa mzee wa kanisa, tulikuwa huko Mpwapwa, tukahamia Mbande Nyama pale. Sisi kidogo tuna visheri vyetu viwili, kile kingine ikabidi mpaka tukipangishe kwa sababu ya ugonjwa huyu mtoto, na ile sheri nyingine pale Mbande tumeshindwa mpaka sasa hivi kuiendeleza. Lakini kwa uwezo wa Mungu katika maombi haya namshukuru Mungu sana. Tuna matatizo mengi sana, ila na mchungaji pia. Hata juzi juzi nilienda Mpwapwa, tuna kesi ambayo tulikopa hela benki lakini tukashindwa kulipa. Ila nani nilipoenda kule Mpwapwa juzi tukaambiwa kwamba mnakuja kunadiwa ile sheria yenu ya Mbande pale. Nikasema ngoja tu niende mimi, maanake baba alikuwa ameshachoka kabisa, anasema atakaye kuja kugusa sheria yangu naondoka naye, maanake baba ana cha moto hapa. Akasema atakaye kuja mimi naondoka na wengi, na mimi mwenyewe najishtukia. Akasema mama mimi nakuaga, ikabidi mimi niondoke asubuhi. Siku yenyewe sikuja kanisani, alafu lakini mtoto wangu hapa alikuja na watu wanaonisaidia, mama Ana yuko pale na mama Mkude wananisaidia kuja naye kanisani mimi nitakapokuwa nimeenda kwenye shughuli zingine. Ila nimshukuru Mungu, nilimpigia askofu. Askofu akasema kwanza unaanza na nini? Nikasema naenda kustopisha oda ile ya kwenda kufanyia kwamba kutuuzia ile sheri. Akasema ngoja tufanye maombi. Nashukuru sana Mungu, nilipoenda meneja mwenyewe aliniambia hivi, kwanza hatutakupeleka huko mpaka mimi niwepo pale. Kwa hiyo sheri haitauzwa wala nyumba haitauzwa. Namshukuru Mungu sana jamani. Namshukuru Mungu sana. Na ugonjwa wa huyu mtoto nadhani walimng'ang'ania mtoto wa kiume, alianza mtoto wa kike wakati wanasoma hapo Martin nani St. Mary's. Tuliondoka huku Dar es Salaam wakiwa wadogo sana. Huyu yuko darasa la 3, huyu ndio yuko kindergarten. Lakini alianza huyu kwa uwezo wa Mungu, nadhani kwenye yale maombi walikuwa wamtaki sana msichana, walipoona mvulana sasa ndio mtoto wangu wa kwanza, wakasema ngoja waendelee kumtesa huyu hapa. Ila sasa hivi huyu anatokewa tokewa tu, yuko chuo, yuko India, yuko mwaka wa pili. Lakini juzi kati hapa hata askofu nilikupigia simu, eti kilimkuta kitu kama vile kala mfupa, na alikuwa hajala kitu chochote, alinigwa huyo mtoto. Wakaja ambulance ikaja pale chuoni, wakamchukua wale Wahindi, walipomfikisha hospitali. Sisi tumefanya maombi huku na askofu, wakasema mbona hamna kitu, hamna mfupa, wakabidi wamrudishe kwa uwezo wa Mungu, akarudi chuoni. Nikamwambia Bilia mwanangu, Bilia mwanangu, huwe unasali. Akasema mama nilisali kama unavyonisisitiza kwamba nisali. Nikasema sali, huku mdogo wako anasali, tunapata uwepo wa Mungu unakuwepo. Nyumba sasa hivi imebarikiwa, kila kitu ambacho tulikuwa tumepita kwa waganga na nini tumechoma moto, sasa hivi tunamtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto tumeenda mpaka Milembe. Milembe tumeenda, amekunywa dawa nyingi mpaka sasa hivi zipo nyumbani, zingine wamesema tuziache. Askofu akasema acha kila kitu, acha kwa waganga, acha. Tumeacha. Sasa hivi tuna mwezi mmoja labda na robo tatu, tukifikisha tarehe 29 tunakuwa tuna miezi miwili katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninapenda kushuhudia kupitia baba yangu. Kuna Siku alikuwa anasafiri kutoka huko, gari yake ikapinduka. Kupinduka vile, si watu waga wanakufaga, ila babangu hakufa, ila alikuwa anatoka maji badala ya damu. Namshukuru Mungu, yani ningepoteza baba nisingekuwa naenda shule wala kwengine kote. Na tena nilivyokuwa naumwa, yani moyo ulikuwa unaniuma sana kumuona mama, yani usiku anakuja yani kunitembelea kule
Chumbani anakuja kukuangalia usiku kwamba unaendeleaje, umelalaje.
chumbani mpaka nikawa nasema hivi, kwa nini naumwa? Nilikuwa yani siumwi, mamangu angekuwa analala kwa amani, awe anapumzika kwa amani ili aende huko kazini kwake.
Lakini sasa hivi hali ikoje?
Hali ni nzuri, vizuri, safi.
Unalala vizuri, haji kukuangalia tena. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Labda dada naye anataka kuongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda tu kumshukuru Mungu alipomwezesha mdogo wangu mpaka alipo, kwa sababu hata kama nilikuwa naenda chuo huko mbali India, lakini nilikuwa namfikiria hivyo hivyo. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi anaweza kwenda shule mwenyewe, analala bila kwenda kuangaliwa mara mbili mara mbili. Namshukuru sana Mungu.
Haleluya.